Ni mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, Diamond Platnumz afunguka kuhusiana na maisha ambayo aliyoweza kuyapitia kipindi cha nyuma, akisema kwamba alikuwa anataka kuweza kujiua kutokana na ugumu wa maisha ambao ulimpelekea kuweza kukata tamaa na mpaka kufikia hatua ya yeye kuweza kutaka kujiua, lakini mama yake alikuwa moja kati ya mwanamke ambaye amempambania sana kuweza kuhakikisha hafikii lile lengo ambalo alilokuwa analitaka. Kiukweli Diamond Platnumz ameweza kueleza kwa uchungu akisema kwamba nilikuwa napambana kwa ajili ya mama yangu kuweza kufikia malengo ambayo tuliyoweza kujiwekea katika maisha. Kiukweli jambo ambalo lilikuwa linanifanya nijihisi vibaya, na mimi nilitamani kuweza kuona mama yangu anaishi katika maisha mazuri na yenye misingi iliyo bora kama vile ambavyo wazazi wengine wanavyowafanyia watoto wengine wanavyowafanyia wazazi wao. Kiukweli hili jambo lilinitafuna kwa muda mrefu, lakini leo hii sina budi huacha niseme kitu ambacho hichi kitu kiliniipa moyo na mimi nikajiona ni moja kati ya watu ambao na nina thamani kubwa. Kiukweli hili jambo limeniumiza, lakini sina budi kuweza kuliongelea kwa sababu kuna namna fulani maisha yaliyopita yalikuwa ni magumu sana kwa upande wetu, lakini mimi binafsi nilitaka kuweza kujiua, lakini mama yangu ndiye ambaye aliweza kuniokoa mpaka niko hapa nilipo. Na watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye sina plani ya maisha kwa sababu nilikuwa nipo nipo tu, sikuwa naonekana kama yule mtu ambaye mwenye kuhangaika, kuchakalika, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa, kwani vile ambavyo walivyokuwa wanadhani ilikuwa ni tofauti kabisa, kwani ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwa nakosa usingizi usiku kwa ajili ya kuyawaza maisha, lakini Mungu si Asumani, upambanaji wangu ndio ulioweza kunifikisha mpaka hapa nilipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yangu. Hivyo nasema na nawasihi vijana wenzangu ambao bado wanahangaika kwenye swala zima la kuweza kutafuta mafanikio au kutafuta pesa, ni vyema ukajitoa kwenye kila kitu. Hii itakusaidia sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vipo katika maisha na tusipovivalia njuga tutajikuta hatufikii lengo ambalo tuliloweza kujiwekea katika maisha. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.